Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 5 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Maneno yanayotuongoza ni yale ya Injili takatifu ambapo Yesu anawaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Ili kuyaelewa vizuri maneno haya ya Bwana Yesu, lazima tuyaunganishe na maneno yake ya wiki iliyopita, zile heri 8 alizozitoa, ambazo sisi tukasema heri hizo 8 ni njia 8 anazozitoa Bwana Yesu ili watu wake waweze kuishi kwa furaha na amani hapa duniani, halafu ziwasindikize katika furaha na amani ya mbinguni isiyokuwa na mwisho. Mtu yeyote mwenye kufaulu kuziishi vizuri hizo heri 8, basi hatatindikiwa katika matendo yenye heri, na kwa matendo hayo anakuwa ni chumvi kwa ulimwengu, anakuwa ni nuru kwa ulimwengu, anakuwa ni nuru ya watu wa Mwenyezi Mungu. Labda tuangalie kwanza kazi za chumvi. Chumvi hukoleza utamu na kuleta ladha katika chakula. Chumvi hulinda na kuhifadhi chakula kisiharibike. Chumvi huchanganywa na mbolea ili kurutubisha ardhi. Hizo ndizo kazi muhimu sana za chumvi. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kabla ya kuendelea mbele, tuangalie kazi za mwanga. Mwanga au nuru huangaza, na kwa kuangaza hufukuza giza. Lakini pia ni mwanga ndio unaotuonesha thamani halisi na umuhimu wa macho. Bila mwanga macho hayana thamani na wala hayana maana. Kumbe kazi ya kwanza ya mwanga ni kuangaza na kufukuza giza. Na kazi ya pili ya mwanga au nuru ni kuonesha thamani halisi ya macho, maana macho hufanya kazi katika nuru, hufanya kazi katika mwanga. Sasa leo anasema ninyi wafuasi wake, Bwana Yesu anasema ni chumvi ya ulimwengu. Kama vile chumvi inavyokoleza na kuleta ladha katika chakula, ndivyo Wakristo wanavyolazimika kuwa chumvi kwa ulimwengu. Yaani maisha ya Mkristo yakoleze ulimwengu, yalete furaha, yalete amani, yajae upendo, yajae amani, yajae fanaka. Maisha ya Wakristo yanapaswa kuwasaidia watu wasikate tamaa, bali daima wabaki katika tumaini la fanaka, na hasa fanaka ya kuingia katika ufalme wa uzima wa milele huko mbinguni. Kama vile chumvi inavyolinda na kuhifadhi vitu visiharibike, ndivyo hivyo hivyo Wakristo wanavyopaswa kuyalinda mafundisho ya Kristo, mafundisho ya kanisa kwa nguvu zote, ili yasiharibike, yasichakachuliwe na chachu ya ulimwengu huu. Hivyo ndivyo Wakristo wanavyopaswa kuulinda ulimwengu usije ukaharibika, usije ukaangamizwa kwa dhambi. Badala yake waujaze mafundisho mema, matendo mema ya kimungu, ya Kikristo, ili uweze kuhifadhika hadi uzima wa milele mbinguni. Jinsi ambavyo chumvi inachanganywa na mbolea na kurutubisha ardhi, ndivyo hivyo maisha ya Wakristo yanavyopaswa kujaa rutuba, kurutubisha ulimwengu. Watu waliompokea Kristo waishi kwa nguvu ya mafundisho ya Kikristo, waishi kwa furaha na nguvu ya kiinjili, waukoleze ulimwengu, waupe ulimwengu nguvu, wauondolee ulimwengu uoga wa kutoijua injili ya Mungu, lakini waupe ulimwengu nguvu ya kumshinda yule mwovu Shetani. Waupe ulimwengu nguvu ya ushuhuda, wamtolee Kristo ushuhuda ulimwenguni hapa, ili na wenyewe wajipatie uhalali wa kuingia katika makao ya uzima mbinguni. Kama vile nuru inavyoangaza na kufukuza giza, ndivyo maisha ya Mkristo yanavyopaswa kuangaza. Maisha ya Mkristo yafukuze giza la dhambi ulimwenguni, yauangaze ulimwengu, ili ulimwengu uishi katika nuru ya Mungu.
Ndiyo maana ya maneno yale ya Pasaka, mwanga wa Kristo utuangaze. Mkristo anapaswa kubeba mwanga wa Kristo na kuangaza ulimwengu kwa matendo mema. Na kama macho yanavyopata maana unapokuwepo mwanga, ndipo na Mkristo anapopata maana, anapoishi maisha yanayofanana na hadhi yake ya Kikristo, anapoishi maisha mema yanayosadifu uwepo wa Kristo ndani mwake, ndipo maisha yake kama Mkristo yanapokuwa na maana. Matendo mema ya mwanga ambayo yanamfanya Mkristo kuwa chumvi yametajwa katika somo la kwanza. Ni yapi hayo? Kadri ya somo la kwanza tunasema kwamba ni kuwapa chakula wale wasiokuwa na chakula, maskini wasio na chakula wapewe chakula. Wakristo wafanye kazi hiyo. La pili anasema ni kuwaalika wasiokuwa na makazi nyumbani kwako, kuwapatia sehemu ya kulala watu wasiokuwa na pa kulala. Lakini anasema ni kuwagawia nguo wale wasiokuwa na nguo, wanaotembea kana kwamba wako uchi, wapewe nguo wavae. Lakini anasema ni kuwakaribisha wageni, kuwakaribisha wageni. Hayo ndiyo matendo ya nuru, ndiyo matendo ya mwanga ambayo yanamfanya Mkristo kuwa chumvi. Yesu kwa kutoa fundisho hili la chumvi na mwanga, analenga kwanza kuwafaidia wafuasi wake, maana hakuna mfuasi asiyeishi maisha ya chumvi, hakuna mfuasi asiyeishi maisha ya mwanga atakayeuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo, kwa kuishi kama chumvi na kwa kuishi kama mwanga, wanajiwekea hazina mbinguni. Lakini pia alilenga kuufaidia ulimwengu, maana ulimwengu unapaswa kujifunza kutoka kwa wafuasi wake. Kwa hiyo wafuasi wake wakiishi maisha ya chumvi, wakaishi maisha ya mwanga, ulimwengu utajifunza na wenyewe utahifadhika, utaokolewa. Lakini la mwisho alilenga kumfaidia baba yake, maana pale mwishoni Yesu anasema, basi na ninyi nuru yenu ni lazima iangaze, ili watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu anatafuta utukufu wa Baba yake, Baba yake apate kutukuzwa katika wafuasi wake, Baba yake apate kutukuzwa ulimwenguni. Kwa hiyo fundisho hili ni muhimu sana kwa wafuasi, kwa ulimwengu na kwa Mungu mwenyewe. Kila huyo atoaye utukufu kwa Mungu, anayemtukuza Mungu kwa maisha haya ya chumvi na mwanga, anajiwekea hazina mbinguni. Zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kila huyo anayejitahidi kuishi kama chumvi, kuishi kama mwanga, anajiwekea hazina katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.